Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri wa Ardhi Dr. Angelina Mabula amewataka wananchi waliokabidhiwa hati miliki za ardhi wilayani Handeni mkoani Tanga wasiuze maeneo waliopewa miliki ili kujiepusha na migogoro. Waziri Dr. Mabula amesema hayo kwenye ziara yake ya siku moja wilayani Handeni ya kukabidhi hati miliki za ardhi kwa wakazi wa wilaya hiyo, na akiwa kijiji cha Msomera amesema kuwa wananchi waheshimu mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Naomba kuheshimu mpango wa matumizi yaliyowekwa. Kama ni kilimo ni kilimo, kama ni ufugaji ni ufugaji. Usiende wewe mkulima ukaenda kulima kwenye eneo lililowekwa la mifugo. Niwaombe sana tusiwe na migogoro ya kuingiliana mipaka. Kila mmoja atakuwa ameshajua mpaka wake. Lakini maeneo mengine mnawauzia watu ambayo upangaji bado unaendelea. Mwisho wa siku kijiji hiki kitaanza kuwa na migogoro ambayo hatuitarajii.
Awali mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando alimhakikishia Waziri Mabula kuwa mipango ya matumizi bora ya ardhi inaendelea kusimamiwa vizuri na serikali ya wilaya kwa kushirikiana na zile za vijiji.
Mpango wa matumizi bora ya ardhi umekamilika na wananchi hawa hapa wako tayari kuupitisha kwenye mkutano mkuu maalum, ili sasa yale yote yanayofanyika na maisha haya walionayo hapa yawe kihalali na wasisumbuliwe maisha yao yote mpaka mwisho wa dunia. Mmenituma, nimefikisha. Profesa yuko hapa, waziri yuko hapa, mpango umekamilika.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Msomera waliokabidhiwa hati hizo wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kitendo hicho, kwani hawakuwahi kuwaza kuwa watamiliki ardhi.
Natoa shukrani kubwa kubwa kwa sababu amefanya kitu vizuri. Hajaona kitu kama hii, ndio Mama Samia amefanya kitu kubwa sana, kwa sababu amethamini, ndio amepata hati miliki. Kwa hiyo nashukuru, asante, asante.
Yaani hii ilikuwa kama ndoto kwetu, ilikuwa hatujui kwamba itakuja tufikie kama hivi, lakini kwa sababu ya mama yenye huruma, mama yenye upendo, hakuna mtu anayejua kulea kama mama, tumeona.
Mpaka sasa eneo la Msomera kuna viwanja 4509, mashamba 1418 na hekta 22,000 kwa ajili ya malisho ya mifugo, ambapo eneo hilo kwa sasa limepewa GN 421 tangu tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka jana kuwa eneo la makazi badala ya poli tengefu. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.